Na mtazamaji wa Bwigane TV, ni kutokea hapa kiwanja cha KMC Complex hapa. Leo tunazungumza tena kwa mara nyingine na semaji wa KMC hapa. Anakwenda kutuambia, tuzungumze naye. Tunamuona amepokea mgeni mwingine, si mwingine ni Young Africans. Yeye anazungumza nini kutokea tukio ambalo limekwenda kufanyika ndani ya uwanja huu kama masaa matatu yaliyopita hivi. Tunamuona Ally Kamwe, bwana semaji wa Young Africans, alikuja hapa, amefanya kila kitu ambacho yeye amependa kufanya siku ya leo katika kiwanja hiki. Anasema amekipokea vyema, lakini tuungane na Chukuchuku anazungumza nini kufuatia kwa tukio hili. Chukuchuku, mambo vipi?
Naam. Poa. Alafu usiniite chukuchuku.
Wema. KHALIDI Chukuchuku,
Niite baba mwenye nyumba.
baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Heshima yako.
Nashukuru. Unajua nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala nimepigiwa simu na mpangaji wangu mmoja kwamba kuna mpangaji amekuja hapa na vigoma anawapigia makelele asubuhi kweli kweli. Nikaona si utaratibu kama sisi wenye nyumba inabidi nije mapema kuangalia mpangaji gani anawasumbua wenzake. Baada ya kufika hapa nikaambiwa amekuja bwana Ali Shabani Kamwe hapa na Kigoma. Unajua ukimwangalia katika jicho la kawaida unaweza usimuelewe Ali wala usielewe Yanga. Lakini wameonyesha furaha yao kwamba kwa muda mrefu walikuwa wanatamani wapate nyumba nzuri kama hii. Nyumba ambayo baba mwenye nyumba hana gubu. Akusemi. Mwenye nyumba anatunza siri zako. Kwa hiyo kile kigoma kinaashiria kwamba wamefurahi kupata nyumba nzuri na nyumba yenye ustaarabu. Lakini kikubwa zaidi ni wapongeze madalali wangu. Wamefanya kazi vizuri kuniletea mpangaji mwingine. Na huyu mpangaji asiwe msumbufu. Mimi nyumba yangu ina masharti. Sharti la kwanza, wapangaji hawatakiwi kusemana.
Sasa hilo watashindwa la kwanza.
Yaani wapangaji hawatakiwi kuwa na yani kusemana semana, yani masuala ya kusutana sutana kwenye nyumba yangu hapana. Hiyo sheria ipo kwenye yes.
Hii itawezekana?
Mimi nadili na mkataba wangu. Kwa wanatakiwa waishi vizuri, wapendane. Sawa eh? Play fair, be positive. Hiyo ni kauli mbiu ya mpira wetu Tanzania. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wapangaji wangu wote wawili. Yule mmoja alishachelewa, alishaizoea nyumba mpaka sasa hivi anajua hadi wapangaji wengine wanakula nini. Yaani wakisikia chumba kingine kinapikwa pilau wanajua sasa huyo mtu fulani anapika pilau. Huyu ni mpangaji mwingine ni mgeni, ndo kwanza kaja hizi siku mbili, na leo amekuja kukagua nyumba yake na ameona nyumba iko salama kabisa. Hii nyumba haina shida kabisa, lakini cha kuwaambia hii nyumba ina kamera 699 ila hazionekani.
Mbona kama Chukuchuku password mapema?
Kamera ngapi? 699 ila hazionekani.
Unajua kule ni kama kamera zimechangia kuondoka kwa wanayanga.
Nakwambia ina kamera 699 ila hazionekani.
Sasa nataka kusemaje Chukuchuku?
Ila sisi tuna siri, hata ikitokea kamera imemnasa mtu. Unajua kuna vitu watu hawavijui kwenye mpira wa miguu. Naona sana kwenye mitandao, si kuna watu wameloga, kuna uchawi. Kwenye mpira wa miguu hakuna uchawi.
Kuna nini?
Miundombinu ya kupata ushindi.
Hakuna uchawi ni?
Hakuna uchawi kwenye mpira. Uchawi ni mtu ambaye hataki wewe labda ufanikiwe, ufanye nini, lakini kwenye mpira wa miguu mtu anafanya miundombinu ya kupata matokeo kwenye mchezo husika. Kwa hiyo miundombinu inaruhusiwa. Kwenye football miundombinu ipo. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutajitahidi mpangaji wetu hata akifanya miundombinu, siri zisitoke nje.
Utatunza siri.
Siri tutatunza, miundombinu ifanyike bila shaka.
Utaweza?
Hizo kamera zote sisi sio kwa ajili ya kuangalia miundombinu inayofanyika. Ni kuangalia tu usalama wa mali za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambayo mali zetu sisi ni pamoja na huu uwanja. Huu uwanja unatakiwa ulindwe, watu wasije wakakata vipande vya nyasi, wakaondoka na magoli, wakaondoka na vipande vya nyavu ya magoli. Ndio maana tumesema hizi kamera ni kwa ajili ya usalama wa uwanja, lakini miundombinu wafanye, sisi tuna wafanya, hatuwazuii kufanya miundombinu.
Bwana semaji Chukuchuku, wewe binafsi sasa umewapokea vyema bila shaka. Vilabu viwili hivi ni vilabu ambavyo vyenye bato kubwa, ushindani mkubwa kwa maana ya Simba na Yanga. Na Simba na Uyanga mashabiki wanakuwa na bato na nini. Wewe umejiandaaje kwa tukitazamia uwanja unakwenda kutumia na vilabu hivi ambavyo vinakuwa sasa vina ushindani mkubwa, vinajaza mashabiki wengi na nini? Upande wa utunzaji wa uwanja nimehojiana na meneja katuambia, lakini wewe kama semaji unazungumza nini?
Kwanza sisi moja ya kitu ambacho tunakifurahia, hii ni siwe mnafiki.
Kuna haja ya kuipongeza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, hasa ikiongozwa na mkurugenzi Bi Hanifa, lakini pia meya wa halmashauri ya Kinondoni Bwana Songolo Mnyonge, lakini pia makamu meya Bwana Orio Michael, lakini pia ile bodi ya halmashauri kiongozi ikiwa inaongozwa na madiwani. Hiki walichokifanya ni alama kwenye maisha ya watu wa Kinondoni. Tangia nchi imepata uhuru mwaka 1961 na mwaka 1964 ikaungana na Zanzibari kuitengeneza nchi inayoitwa Tanzania. Hakujawahi kuwekwa historia. Yaani haijawahi kutokea mchezo wa mpira wa miguu wa ligi kuu kuchezwa kwenye wilaya ya Kinondoni. Sawa? Lakini tumesubiria takribani miaka isiyopungua 60 kuweka hiyo historia ya mpira wa miguu, especially mchezo wa ligi kuu kuchezwa katika wilaya ya Kinondoni. Sawa sawa. Hii kwetu ni mafanikio makubwa kwenye idara ya michezo ya halmashauri kwa sababu imewagusa wana Kinondoni. Wana Kinondoni walikuwa wanalazimika aidha kupanda pikipiki, kupanda daladala kutoka hapa kwenda Temeke kwenda kuangalia mpira pale Uhuru au Benjamin Mkapa. Na wengine walikuwa wanalazimika kutoka hapa, unatoka hapa saa 10, unatoka hapa saa 10 jioni, unasafiri takriban masaa 3 kutoka Kinondoni Dar es Salaam kwenda Chamazi Dar es Salaam kwenda kuangalia mpira.
Kama unaenda sasa Morogoro.
Yaani mtu anaenda Morogoro na treni ya mwendokasi ya Mama Samia, na mtu anaenda Chamazi kutokea Tegeta, mtu anaenda Morogoro anawahi.
Kweli hiyo ujue.
Hiyo ni fact ya wazi kabisa. Kwa hiyo kitendo cha uwanja kuwa hapa imerahisishia watu wa Bunju, Boko, Mbweni, Makumbusho, Sinza, Makongo, Goba, Mbezi, wapi Mburahati. Sisi kwetu Mburahati Madoto, Mburahati Madoto nyumbani. Magomeni kuja hapa kuenjoy football. Kwa hiyo hii ni ukombozi wa mpira wa miguu kwenye wilaya ya Kinondoni. Ukombozi mkubwa sana umefanyika. Na hii alama itaishi milele na milele kwa sababu uwanja hawezi mtu akaja hapa akasema nataka nitengeneze garage hapa. Watu wa mpira wanaweza wakampiga. Yaani mtu amke tu aseme ule uwanja mimi nautena uvunja, nataka nitengeneze nini sika nini kanisa, watu wanaweza kukuelewa. Msikiti watu wanaweza kukuelewa.
Pesa?
Lakini mtu akwambia nataka pale nivunje, tunataka tuweke sijui ukumbi wa starehe sijui nini nini cheupe, watu hawawezi kukuelewa.
Cheupe.
Watu hawawezi kukuelewa.
Chukuchuku unachokoza.
Watu watakupiga. Watu wanapenda mpira. Yaani mpira ndio mchezo ambao unakutanisha watu karibu. Yaani mpira ndio mchezo ambao unamkutanisha tajiri, mtu wa kati, mtu wa chini kuwa kitu hiki kimoja. Ndio maana mpira wa miguu ndio mchezo ambao unapendwa zaidi kwa sababu unahusisha watu wa status tofauti kuwa sehemu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi hii legacy ambayo imewekwa na uongozi wa halmashauri hakika ni legacy ya kuishi milele na milele.
Pengine watazamaji wanatamani kujua KMC mnanufaika vipi na kuwakaribisha hawa vilabu viwili kama watumie kama uwanja wa nyumbani.
Nadhani manager ameshaelezea vitu vingi sana. Huu uwanja ni wa halmashauri.
Kutoka kwa
Hii ni moja ya source ya income ya halmashauri. Kwa vilabu vinavyokuja kucheza hapa, it either mechi au mazoezi, vitalazimika kulipa amount ambayo iko tayari kwenye system kwamba utapewa control number, utaenda kulipa, utakuja kujimwaya. Uwanja mzuri kabisa. Hebu unaweza kugeuza kamera hivi watu waone namna ambavyo carpet yenyewe grade 1.
kapeti imetulia.
Kuna mtu mmoja nimemwona kaandika uwanja wa KMC sijui carpet yake si grade namba ngapi? Hii grade 1. Standard.
Grade 1.
FIFA wameipitisha. Na ulikaguliwa kutokea CAF. Wakasema uwanja unafaa kwa ajili ya boli.
Boli linatembea bila shaka.
Wamecheza hapa hali hii mabingwa wa kihistoria wa Sudan. Wamecheza Simba ambao wamekwenda klabu bingwa group stage. Wamecheza wananchi ambao mwaka jana wameenda nusu nusu hapo wabamize Mamelodi waende. Uwanja ni uwanja standard, ndio maana unaona wapangaji wameongezeka.
Bwana Chukuchuku, Young Africans walikuwa wamesema uwanja wao hawawezi. Maneno yalikuwa mengi, bila shaka ulikuwa umesikia kipindi hicho Simba bado anaendelea kutumia kama uwanja wa nyumbani na wamerudi tena. Hii ikoje hii kwa?
Mwanzo unajua mtu kabla nyumba, yani nyumba ikiwa inajengwa, mtu akiwa anapita hivi anaweza kusema nyumba gani? Nyumba ni finishing.
Yaani nyumba sio matofali, kupanga matofali ti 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 ni rahisi. Hata mimi naweza kujenga, hata fundi yote anaweza kujenga. Finishing, final touch ndio inamvutia kila mtu. Imepigwa finishing hapa, wenyewe wamekaa wananchi wamesema ah, nimeona kakaangu Jemedari amesema anawakaribisha wananchi sana Meja Jenerali Isamuhyo.
Jemedali anawachokoza sana wananchi.
Na mimi nilichomwambia ili wananchi watoke mjini hapa waende pale wakacheze mpira, uwanja unakaribiwa na zoo. Fisi akitoka akiingia uwanjani.
Hatari.
Fisi atoke kwenye zoo ile akaja uwanjani, mechi inaendelea. Waje fisi wanne pale, twiga watatu, pundamilia wanne, huo mechi itaendelea.
Mechi haiwezi kuendelea.
Sasa lakini hapa unacheza boli, una enjoy na juice. Kuna juice humu zinapita sana. Yaani kama wewe ni mdau mzuri wa mitandao ya kijamii, kuna juice nzuri ambazo zinauzwa hapa.
Ndio apunguze bei.
Bei ya juice. Wadada wa juice, punguzeni bei ya juice.
5.
Wadau wangu wanalalamika juice ni bei ghali.
Alafu bei tofauti, ukija leo 5,000. Ukija sio siku ya mechi, sio siku ya mechi 3,000. Mimi siku ya mechi.
Kuna kitu kimoja sisi tuliosoma uchumi vizuri tunasema kinaitwa price discrimination. Unampa mtu bei kulingana na anavyoonekana.
Kumbe inawezekana tunatajaga bei sizo.
Nakwambiaje? Iko kitu kinaitwa price discrimination. Maana yake bidhaa moja wanakuja wateja watatu tofauti. Mteja namba moja anamwambia hii nguo 15,000. Anakuja mzee kachomekea nje kavaa kilenji, unaambia hii nguo 120,000.
Sio wanajua kucheza na
Alafu anakuja sasa kiongozi mwenye wadhifa wake anaambiwa hii nyumba, hii nguo 200,000. Wote product moja, lakini unawapa kulingana na vile wanaonekana na vile ambavyo wamekuja. Hata kama nakuibia siri, hata demu ukimzoesha kumpa hela siku za kwanza, ujue maisha yako yote unatakiwa uwe na hela. Usipokuwa nayo umeisha.
umeachwa.
Mapema asubuhi na dakika 2, saa 1 na dakika 4 umeachwa. Hata saa 2 haijafika.
Chukuchuku tumalize na hii basi, wakaribishe sasa wapangaji wako, baba mwenye nyumba.
Masharti ni yale yale, kurudi nyumbani mapema. Sawa sawa. Usimseme mwenzako. Msigombane wapangaji, weka umeme wako kwa wakati. Uruhusiwi kukata nyasi kuondoka nazo. Nyasi hizi ni mali ya halmashauri. Lakini la mwisho na la msingi kabisa, uwanja una kamera 699.9.
Kwa faida ya watazamaji na watu wote ambao hawajui, wakumbushe bei za kutumia uwanja, gharama za mazoezi.
Manager si alishaweka wazi uwanja kucheza mechi per game ni milioni 6. Yes. Yes, kama dola 2800 hivi.
Mapato yanaendelea kujaa kwa KMC.
Alafu mazoezi kama lisali moja 300,000. 300,000 kama dola 120. Bei ya kawaida kabisa. Uwekezaji ambao umefanyika hapa, hizo hela za kawaida kabisa. Unajua huyu mpangaji mpya kule alipotoka alikuwa analipa hela, alikuwa analipa mzigo mkubwa kuliko hapa.
Kwa hiyo na nyinyi.
Lakini kingine kule kakimbia mwenye nyumba anamsimanga kweli kweli.
Sasa mwenye nyumba kwa nini amekuwa mkorofi?
Mwenye nyumba sija alikuwa hamtaki. Unajua kuna sometimes wapangaji wanakuzoea kiasi cha kwamba mwenyewe unasema huyu ngoja nimtafutie notes aondoke. Kuna huyo mtu anaitwa Ibwe. Akiamka kamsema mpangaji. Akilala kamsema mpangaji. Mpangaji gani analala? Mbaya zaidi juzi mpangaji siri zake. Yaani mpangaji anafanya miundombinu siri zake zimetoka. Ah, mpangaji lazima aondoke.
Nakuona uliposti ile posti yako ile.
Ipi?
Posti yako ya mwisho.
Ehe. Nimeona bwana mpangaji mpya, msemaji wao wa familia. Sijui Shabani Ally Kamwe. Amesema kipindi mzaji wao anaenda kufunga goli hasa mechi za usiku, walikuwa wanampunguzia mwanga.
Kweli?
Sasa sisi hapa sio tu mwanga wa Mwenyezi Mungu, kuna magoli special tumewapa, tumemwambia mkandarasi ayatafute. Ndio lile au magoli special magoli special ambao kwenda juu yatakuwa kama futi 60 kwenda hivi itakuwa ni futi kama 50 kwa ajili ya mtoto wa mfalme.
Ndio hilo walilorudisha. Kwamba hata kipunguziwa mwanga.
Inawezekana ndio hilo limeletwa ili mtoto wa mfalme akija asipate shida, sio kumpunguzia tu mwanga na goli lake special. Yani yeye ashindwe yeye.
Asante, shukrani sana. Bwana mtazamaji, ni kutoka hapa kiwanja cha KMC, na huyu ni afisa wa Wa KMC tumezungumza naye mawili matatu baada ya mpangaji mpya sasa kwa maana ya Young Africans kuja hapa kutamba kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiki kiwanja, lakini pia tambo zaidi zilikuwa ni kutumia kiwanja hiki kama nyumbani.
Nashukuru sana.
Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.